Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Bwana, wakati ligi mbalimbali zinaendelea mwishoni, zinaelekea mwishoni, ndivyo ambavyo wale maafisa ubashiri nao wanazidi kufaidika kwa kile ambacho wanakiweka kupitia PMBet. Kwa nini wanafaidika zaidi wanapotumia PMBet? Kwa sababu ni sehemu ambayo wanapata fedha, na si tu fedha ambazo zinakuja kama ziada ya kile ulichoshinda. Kuna zawadi pia mbalimbali ambazo zinatolewa yakiwemo magari kupitia promosheni kubwa ambazo zinaendelea na PMBet. Wapo watu wanashinda magari aina ya ST, wapo watu wanashinda Nissan X-Trail, wapo watu wanashinda Toyota Harrier. Kwa hiyo ni wewe tu uchaguzi wako, uende huko kwingine ukapata kidogo au ubaki na PMBet ufaidike zaidi. pmbet.co.tz ndilo chimbo bora zaidi kwako, na hao ndio amenipa nguvu Petro Mzigu kuja hapa kumtafuta Justin Kessy kupiga naye story, tupige pige soga za soka. Mimi napokutana na Justin Kessy haiwi interview, hamna script, hamna ko sisi tunajadili tu, tuna flow tu.
Tuna flow.
Sehemu ya kubishana tutabishana, sehemu ya kuchota madini nitamsikiliza, atachota madini. Bwana Justin, mambo vipi kaka?
Shwari Petro, uko poa?
Niko poa, mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Kwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, naposema hivi kuna mtu kuna siku moja akani DM kaka, da mimi si bwana, mlikuwa kina Justin Kessy mnatoa damu studio. Nikamwambia sasa ya mia PMBet tu. Ndio maana leo nikasema ngoja niojibu mwenyewe.
Hakuna sehemu ambayo kuna AC kali kama tulipokuwepo.
Kama tulipokuwa
Lakini watu walikuwa wanatoka jasho.
watu wanatoka jasho. Sio mtipo wa huo.
Tari. Mpaka mtu hoja yake, yani hoja yake, mtu hoja na maoni anataka iwe utaratibu.
Ndio utaratibu wa wote tu.
Kweli? Unamuuliza sasa, hiyo wewe kwako ni fact how? Umeiumba? Mimi nataka iwe hivyo.
Ndio ilivyo hivyo yani.
Kumbuka niliropoka moja hivi, Jonas Gerard Mkude aliwasumbuaga kipindi fulani Simba. Nikasema alirudi Morogoro na bajaji. Wee!
Ile bwana ile.
Aliyekuwa na kaimu CEO alinitafuta jiji zima, vyombo vya habari vyote. Magori, yuko wapi huyu Justin Kessy, anapata wapi? Wewe alikwambia nani Mkude na tudai? Nikamwambia
Bwana na umenikumbusha mbali sana ile issue ya Mkude. Mkude shilingi 6. Sasa unajua
Baadaye alivyokuja Kotei akasogezwa juu.
akasogea.
Ndio faida ya kuwa nao watu wa design. Si unaona hata Aucho anacheza namba 6, lakini Aucho namba 8. Aucho ni namba 8, Bangala ndo anacheza 6.
Okay.
Hata alivyokuwepo Bangala alikuwa akimsabu yule nani anaondoka wa Tanzania yule Zawadi Mauya, wote wale namba 6.
Ambaye ameondoka Zawadi Mau ya Jeff.
Ila Aucho ana faida hiyo calmness yake, kuhakikisha mpira ana uhold vizuri, ana uwezo kufanya backline ikawa iko comfortable, inampa faida ya kuweza kucheza namba 6 ya
Unajua ulivyozungumza kuhusiana na faida ya Aucho kucheza namba 6, imenikumbusha kile ambacho kinaendelea Yanga kuondoka kwa Aziz Ki na namna ambavyo unajua tukio limetokea alafu watu bado hawaelewi, yani unajua inakuwa kama utani hivi, lakini kuna watu wengine inawapa feeling kwamba Yanga itaendelea kuwa the same kwa maana ya ubora tukiangalia kile ambacho alichokuwa anakitoa Aziz Ki.
pattern zile. Yeah. Okay, kuna hii tabia tunayo na ipo hata Ulaya, kuziba pengo, kuvaa viatu vyake, sijui ni nani na nini. No, players wanafanania, wapo wanafanania. Wakati tuongelee Ulaya mfano haya, afu nitakuja kwa Aziz Ki ili unielewe na faida ya mtazamaji wa PMTV. David Joseph Beckham inaaminika ni namba 7 bora kuwahi kutokea Uingereza. Yaani ile kiwinga winga. Lakini sasa dunia ilibadilika. Wakati Kleberson baada ya kombe la dunia 2002 na Ronaldo anatua Manchester, wale ni viungo washambuliaji. Ndo Gaucho naye anaenda Barcelona, wamemkosa United.
Anaenda Barcelona, yeye anaenda na Ronaldo.
Yes, anaenda Manchester. Wao wanacheza winga, lakini wale wanao cut in. Ile ni flow ambayo ilikuwa inatumika Italia.
Italia kina Antonio Conte, Thierry Henry alikuwa winga Juve, Pessotto, ukiacha Pessotto, kulikuwa na mtu mmoja Muargentina aliitwa no, huyo baadaye Juve, huyo Camoranesi 2003 4 5 hapo.
Camoranesi. Hiyo baadaye
Nazungumzia hapo 90 kuja 2000, mpira unakuwa transformed sasa. Wale mawinga tuliowazoea mpiga mitungi wanaondoka, wanakuja hawa wanao kati ino wanacheza namba 10, wanacheza 9 hao.
wanaingia ndani.
Yaani ile mifumo ya Ulaya ilibadilika. Kulikuwa na mtu anaitwa Claudio Lopez, huyo alikuwa Muargentina. Lakini kulikuwa na Pablo Aimar, alikuwa Valencia.
Hatari sana. Ndo idol wa Lionel Messi huyo.
Ehe. Yes, Pablo Aimar. Hapa nazungumza hii eneo Kili Gonzalez. Yaani hao mawinga cross inapobidi. Hiyo cross ni kazi ya wing back. Umeona mpira ulivyobadilika baadaye. Waingereza walikuwa watengenezi hao kina Trent Arnold. Walikuwa wanatengeneza kina Gary Neville.
Havuki nusu.
Yaani inapobidi sana atapiga pinpoint kwa sababu yeye anakuwa yuko nyuma ya line hii. Na hata Manchester wanachukua ubingwa hiyo treble inayozungumziwa ya mwaka 98 99, pasi ya kwenda kumkuta ya ligi, hilo goli la ligi ambayo inaenda kumkuta Andy Cole ilikuwa ni pinpoint aliyopiga Gary Neville akiwa kwenye line kabisa ya kati. Piga pinpoint, Andy Cole akacontrol, akairudisha, akamfunga Walker.
Lakini kuona anamaliza uwanja mara chache.
Walker alikuwa kipa. It's yani hagarabu, na akija utasikia unlikely source.
Sawa sawa.
Yani vile vitu ambavyo sio jukumu lao.
Avinani.
Yes. So waliokuwa wanaweza kuoverlap hivyo na kuyafanya hayo kwa ajabu, ndio maana ilikuwa ajabu sana mtu kama Roberto Carlos dunia kumzungumza, kwa sababu alikuwa ni kama exceptional. And that's why Roberto Carlos alikuwa ni mabeki wa pembeni au mabeki wa zamani waliokuwa wanaweza kuwa top 3 ya Ballon d'Or.
Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Umeelewa eh? Yani ilikuwa ni ajabu yani hivi. Kulikuwa na Mario Basler, yeye alikuwa Bayern Munich fullback, naye ana overlap sana. Yaani beki aki overlap ni jambo fulani la ajabu. Lilian Thuram, baba yake Thuram huyu mnayemjua nyinyi. Lilian sasa Thuram yeye alikuwa anacheza Juve na Ufaransa. Yes. Nusu finali dhidi ya Scotland, yeye katia chuma mbili. Yaani
Ndio hizo hizo maishani mwake mote.
beki wa kulia ameoverlap mpaka kaenda akapiga chuma mbili.
Piga chuma mbili.
Na walikuwa wanacheza back 3. Ufaransa wao walitransform katika Ulaya hii mapema sana na Uholanzi kucheza back 3 na kuruhusu wakuwe na ma wing back.
Desailly, Libo.
Sasa alikuwa anacheza yeye Riboff, Desailly na yeye back 3, lakini juu yao kuna Bixente Lizarazu, umeelewa vizuri eh?
Baadaye naye Bayern Munich kaja.
Ehe, kuna Yoel Djorkaeff, kuna Didier Deschamps, huyu kocha wa sasa hivi wa Ufaransa, lakini baadaye alienda kuwa kocha wa Monaco finali na Mourinho 2004. Didier Deschamps, Vieira, Emmanuel Petit. Sawa, juu kuna Zinedine Zidane, Thierry Henry, Emmanuel Petit, of course kule kuna Christopher Dugarry. Na huu mziki yani nazungumzia transformation nani sasa tuje kwenye hoja ya msingi. Nimefanya hivi watu wa mpira watanielewa na wewe umenielewa kwamba mpira mnaweza mkawa mnafanania playing style. Yaani mchezo wenu mnavyocheza mnafanana, lakini usitoe exactly cha mtu fulani anachokifanya. Yaani Chama tumempata huyu, uwezo kusema ameziba pengo la Okwi. Okwi alikuwa na vitu vyake, Chama asogei kabisa, ile pace, work rate yake, winning mentality, ubabe pale juu, anza kabaki mmoja na shughuli yake tunaijua, umeelewa?
Akapambana.
Yaani Okwi kina Samatta wale ndio wanacheza mtindo huo. Hapa naeleweka eh?
Hapa nakuelewa.
Ehe. Unaweza ukamweka kina Mbappe hizo playing style. Wanacheza eneo lote la pale juu pale. Anaweza kucheza 7 Mbappe, anaweza kucheza 11, anaweza kucheza 10, anaweza kucheza 9 Mbappe. Ndio wao kina Emmanuel Okwi. Ehe. Sasa unamuona Pacome. Pacome angeongezeka kasi kidogo unamweka humo.
Okay.
Kwa sababu Pacome sio hawa kina Elia Mpanzu na sio Chama na sio Aziz Ki, ila eneo la ushambuliaji lote anafanyaje? Anacheza, ila naye hawezi kama Max. Work rate ya Max hana. Max shehe wangu kama beki tano.
Hai bwana yule. Maxi. Maxi hatari.
Niambie Max jana kacheza namba ngapi?
Maxi hatari.
Ndio maana anakosa magoli.
Unajua
Shughuli nyingi uwanjani.
tutakuja huko anakuwa kama yule madevu wa Berkane yule.
Yasin. Sheikh Yasin. Sasa walikuwa Sheikh Yasin jana alinikumbusha mwanaume mmoja alikuwa Atletico Madrid, Arda Turan.
Sasa sasa unaona yuko huku yuko huku anasema vipi? Ada Turan.
Huyu Mourinho ana naye. Alimkuta Chelsea, piga nyundo ikagonga mwamba akaiwe.
Koko akamalizana nayo.
Umeelewa? Hao wanakuwa wapo wachache sana. Ana work rate kubwa sana na ndio anayemwamsha yule Kamara. Yaani Kamara inabidi muda wote awe busy.
Sasa tutakuja kwa Berkane tusimalize utamu wa Berkane.
So sasa Aziz Ki ni pengo kwa kile ambacho alikuwa ana deliver Yanga. Faida ya Aziz Ki, calmness eneo la juu pale ambalo Chama anayo, ila yake yeye inaweza ikawa na vitu vitatu tofauti na Chama. Ya Azizi calmness yake inaweza ikazaa goli yeye mwenyewe akapiga mjiwe hapo hapo alipo, sio kwa kurudi nyuma akimbia, yani pup, ana hiyo stop shot hiyo. Umeelewa stop shot kama ile ya pool table ile?
Kama portable.
Yes, ana stop shot kwa sababu ana nguvu. Anaweza akapiga pinpoint. Chama is not good on pinpoint. Chama is good on through balls, wide balls, long range passes, utulivu kusubiri wenzie, kupeleka mpira eneo sahihi. Hana papara. Hiyo Aziz Ki amfikii Chama. Hiyo Chama hiyo kuwa kucheza na wenzie muda wote. Unajua Aziz Ki kuna muda kama anasema wenzangu hamnihusu.
Yeah.
Of course we know mentality, yani mental, yani akili kubwa ya ma MVP wengi ulimwenguni, hata Messi na Ronaldo, Salah, thank you very much, wanakuwa selfish.
Ni umimi.
Sasa huwezi kuikataza hiyo, ni kama maumbile Petro, lakini nachelea kusema kwa sababu Aziz Ki alikuwa na faida hiyo, kuzalisha magoli, yani kufunga kwa idadi kubwa, kupasia akitaka, hata kuna siku anaamua anatoa assist za assist, yani unaangusha yes kabisa, no doubt.
Yeah, hat-trick yes.
Kuna siku anasema mimi leo natafuta free kicks, kuna siku anasema natafuta penalty, kwa sababu anaweza kupiga chenga, kuhandle ball uchukui ubavu, energy, mguu wa dhahabu. Kuna faida ya mguu pia. Kwa hiyo kuna vitu vya Azizi na maandalizi yake, of course tunafahamu ameandaliwa Uhispania Petro. Sio kila mtu anaweza akawa na vitu vya Azizi. Kwa hiyo niseme ni pengo, sio tu kwa Yanga, pengo kwa soka letu Tanzania kuwa na ngazi ile alafu asipatikane mwingine wa ngazi zile, mnakuwa mmeshuka.
Okay.
Lakini kwa sababu nataka tuendelee kuamini kwamba sisi ligi yetu ni namba 4 kwa ubora Afrika. Kama tumeuza Mayele na ameenda kuperform ligi namba 1 kwa ubora Afrika, mpaka klabu bingwa ana perform, tukimpeleka Azizi Morocco akaperform, inaondokana mentality kwamba wachezaji tuliokuwa nao wa madaraja ya chini. Let him go, akaoneshe kikubwa.
Kwa hiyo inaweza ikawa pia ni faida kwa soko la
Yeah. Hii naomba ndugu zangu wagonga kuni wenzangu mbamba nkofo. Hii ukiwa mshabiki wa Simba haiwezi kukufurahisha. Lakini kama unafahamu soka, unataka tuzungumzie mpira, utanielewa. Hapa mshabiki wa Yanga anatamani kumuona Azizi anabaki. Lakini mpira wa miguu thamani haipandi kwa mchezaji tu kukupa makombe. Muwe mna uwezo wa kuleta kufanya replacement ya nyota kama mlionao au wanaowavuka wao uwezo. Muwe mna uwezo wa kusajili wachezaji wa thamani kuliko mlivyosajili mwaka jana. Muwe mna uwezo wa kuuza, sio makapi. Yaani kama mlivyomtoa Konkoni sijui, Yaani muwe mna uwezo wa kununua 7,000 na kuuza 17,000. Hiyo pia timu inapanda thamani kwa sababu mnaingiza fedha na kuongeza ukubwa kwamba just imagine, sio kwa ubaya, Henock Inonga Baka aendelee kuperform kwa sababu haukuwa msimu mzuri sana kwake huu wa kwanza. Mayele awe na mwendelezo. Yule kijana aliotoka Fountain, yes, aperform. Alafu aende Aziz Ki kaliwashe. Unadhani kesho kina Faridi Musa wa baadaye hawa hawatachukuliwa?
Lazima.
Yes, itatengeneza kwamba yeah, Ivory Coast soko kidogo limekata eh?
Kwa inakuwa soko la uhakika.
Kwa sababu hata Ulaya hawaendi hivyo tena. Ndio maana wewe unaweza kuwa na ma MVP watatu waliofanya vizuri ndani ya miaka 4. Una Aziz Ki, una Pacome, una Yao Kouassi, naamini una Jean Charles Ahoua. Hawa ngazi yao hawa huwa wanaanzia Ufaransa na Ubelgiji, ma MVP wa Ivory Coast. Hii sio kwamba tu story za Insta. Hii ndio fact. Yeah. Hapa tunajaribu kidogo kutoa na elimu. Sasa ukiona unawapata Afrika Mashariki inawashtua mpaka wale scout wa Ulaya, scout wa ngazi za Afrika A, kwamba okay, kuna nini huko, mpaka wanahitaji huduma ya MVP wa Ivory Coast, huduma ya MVP wa Nigeria Okejepha, MVP sijui wa Rwanda Che Malone Fondoh, au yule aliondokaga nani yule Ronaldo alimuita yule winga hivi and
Onana. Yule soma.
so hii ni nzuri bro, ni nzuri. Una goalkeeper namba 1 wa Mali, una goalkeeper namba 1 wa Guinea aliyeenda kuimprove, yani katoka Guinea hakuwa kipa namba 1, amekuja ligi yenu Guinea imeona anafaa kuwa kipa namba 1. Kwa hiyo ligi ni kubwa, ina ngazi za juu. We good. So hii ni nafasi kukuza soko letu, kuaminisha ligi yetu ina vitu vikubwa, na baadaye tutaaminika kithamani.
Lakini kwa issue ya soko inakuwa hivyo. Yaani issue inakuwa kwa wale mashabiki sasa. Hao ambao unasema hawataki Aziz Ki aondoke. Kwa sababu hofu kubwa kama ulivyosema, yani kwa maelezo yako, kwa kile ambacho nimekielewa ni kwamba tusiseme atafute mtu wa kuvaa viatu vya Aziz Ki. Ila timu inaweza kutengeneza mfumo wa kumaccommodate Aziz Ki.
Asante sana. Sasa hapo ndipo ambapo hapo ndio tunasema football ni science.
Sasa ni kwa namna gani hapo ndio issue inapokuja?
Lazima tuhitaji walimu ambao wana uwezo sasa wa kuchanganua mambo. Yaani unamtibia mgonjwa, unampa dozi mgonjwa kutokana na ugonjwa wake. Yanga inatakiwa ibaki kwenye ubora wake bila Aziz Ki. Ulionaye ni nani anaweza kucheza namba 10? Umempata Faisal, sawa. Umebakia na Max akacheze pale, sawa. Umeamua kuchezesha double striker Mzize na mwenzie Prince Mpumelelo Dube, sawa. Kwa sababu mimi nimeona Nabi akimtumia Musonda na Mayele, na sio kwamba walikuwa wanacheza hivi flat, walikuwa wanacheza wide, yani wanakuwa wawili juu lakini wanatanua, wanapishana, sio lazima mmoja abaki pale kati. Na kwenye hilo mimi nishawahi kumuona Mayele anamkuta kati Ambundo Dickson. Mayele alitoka kule pembeni kule na mpira, alikuwa si na Dodoma si na nani wale. Yes, kamkuta Ambundo, nipishe Mbundo, kaipitia wa imo. Kwa yani utumie resources ulizonazo, unacheza dhidi ya opponent gani? Nikikukumbusha hili, Aziz Ki amekuja kwa thamani kubwa sana hapa kwetu nchini. Lakini Aziz Ki Nabi ndo kipenzi chake, lakini alikuwa anamweka bench anaanza Faisal Salum. Na hata mechi na Club Africain Aziz Ki ameingia sub. Imepigwa pinpoint pass na Bakari Salum Sure Boy, akaidrop na header Mayele Fiston Kalala, akapiga semi volley Azizi walete. Umeelewa? So unatumia ulichonacho. Bangala alikuwa anacheza sometimes beki namba 4, beki namba 5, lakini namba 6. Yes, unaye nani na unamtumia vipi?
Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini, japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli.
Na
Napenda kucheza 7 fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz.
Yanga wameenda kwenye fainali kombe la shirikisho. Hawakuwa na Aucho, lakini walicheza ile fainali. Yanga wamecheza nusu fainali. Yes, Yanga wamecheza fainali, wamecheza robo fainali na Mamelodi Sundowns. Hawana Aucho, wamecheza na Jonas Gerard Mkude. Gamondi amemtumia na ameperform vizuri sana. Tulikuwa tunaona baadhi ya michezo ambayo Gamondi alikuwa akimtumia Bakari Salum Sure Boy, michezo ya kimataifa mikubwa sana. Alikadhalika Nabi. Nimewahi kuona Kibwana Shomari akicheza Yanga michuano ya kimataifa.
Kwa Gamondi. Gamondi kwa mtu Kibwana Shomari huku. Juma Shabani kwa asubuhi sana na majeraha kama unakumbuka. Nabi, I'm sorry, yes. Sawa eh? So vitu kama hivyo mimi bado naamini ulicho nacho inabidi uipange timu yako au flow kutokana na kile ulicho nacho.
Kwa kile kilichopo
Sorry, unaweza ukacheza pia 4-3-3 ili usibakie na ile 1-1, 4-3-3, alafu 4-3-3 yako ina Maxi, ina Pacome, ina Chama. Hey.
Kaka vipi, mbona hapo kicheko hapo? Moto.
Juu una Mzize, una Prince Mpumelelo Dube.
Wow. Kati ya watatu mmoja anatokea pembeni
Yes, lazima akawaidi, Mzize lazima awaidi. Na hao waliokuwepo hapa tunafahamu Pacome atawaidi, Max atawaidi. Chama anakuwa kama mvivu hapa. Kwa kuna option mvivu hivi.
anakuwa kama nani?
Kama hayumo lakini kumbe ni ubao wa pool table wenyewe unakuwa kwa ajili ya kupigia viwango. Yaani kete iko huku, ko kumbe mpira kwa Max, ko kwa Pacome. So unaweza ukaipanga timu kutokana na flow yake inavyotakiwa kuicheza. Yes.
Ina maana hapo mwanangu hakuna aweni ambayo imebaki kwa wale wapinzani wa Yanga.
Kwanza wakipungua wale waliokuwa wachache ndio jukumu linakuwa kubwa. Yaani unajua kuna ile Chama yuko nje atakuja kurekebisha. Sasa Chama anaanza, anataka amalize. Alafu kuna uwezekano sasa tayari una, kwa sababu wamepata zaidi ya bilioni 3. Ukileta nyota wawili wa bilioni bilioni au milioni 900 900, ukabakia na change bilioni, umepungukiwa nini? So unajua kuna mchezaji yupo hapa kipengele hana cha yeye kumlipia eh? Lakini wengine wana kipengele cha kulipa kwanza B kwa Yanga. Hiyo B ya Yanga unaenda kuleta sasa.
Mpaka aende kule azunguke ndo arudi.
Thamani ya tumeenda kwenye thamani ya Kamara hapa. Thamani ya Kamara ni 1.5 M. Yaani bilioni 3.5. Kamara yule wa Berkane. Sasa kama yule hajaja huku Afrika Kaskazini, wapo wale Afrika Magharibi hivi
Okay.
wengi sana. Kwani Aziz Ki amepatikana vipi? Yule mwamba aliofungaga goli sijui 6 yule kombe la klabu bingwa afa akaondoka Ubelgiji yule.
Karim Konate.
Yule, kwani yule wao wamepatikana vipi? Kwani Janchazi hao akapatikana vipi? Wachezaji wapo. MVP wa mwaka huu wa Ivory Coast kwani nani? Si waende kamtafute wa Ghana, Mali.
Sasa akili siko kwa Feitoto watu kwa hichi anachokifanya.
Feitoto anataka
Anataka
kwenda kwenye timu bora.
ambazo kwa sasa tunazungumzia Simba na Yanga.
Kwa mfano wewe hapo sasa hivi au mimi. Mimi sio kila online media nitafanya nayo interview. Ukipiga simu nitauliza kutoka media gani fulani. Okay, najua mimi napata mileage. PMTV huwa si wazi kwa sababu watangazaji, wachambuzi nao ni bora. Kwa najua kabisa naenda kufanya kazi na watu bora kwa ajili ya kutengeneza nini mwendelezo, kwa sababu consistency ndio jambo la msingi. Umeelewa Petro? So hakuna mchezaji bora anayepatikana kwenye timu ambayo sio bora. Unaweza ukawa na kikosi bora lakini usiwe na timu bora. Kikosi ni ile orodha ya wale nyota ulionao. Timu bora ni ile ambayo inakupa matokeo. Timu inashiriki michuano mikubwa. Hasa Faisal ni mkubwa, mchezaji wa ngazi ya B+ ya Afrika. Hajafika A class lakini B+, na ni potential. Umri umesogea vya kutosha, lakini potential bado anakuambia na miaka mitatu minne ya kuonyesha hiki nilicho nacho. Hakuna mtu asiyetaka, kocha yoyote bora anahitaji huduma ya Faisal Salum. Na Faisal anahitaji huduma bora ya makocha na timu iliyo na ubora. Yanga na Simba kwa sasa kwa ndani ndio bora, lakini kwa Simba kuna kipengele. Kwa sababu huwezi kutoa tu kipengele kile cha dola 450,000 cha Yanga, alafu na Faisal anapata nini signing fee?
Lazima naye apate. Kwa sasa hapo inamaanisha watu wana bilioni 2 ili kumpata.
Sio chini ya milioni 800. Alafu huku kuna B hamna kipengele.
Urahisi uko huku.
Yes, mshahara kuna dola 10,000 imewekwa mezani. Ameweka kabisa wazi, bwana mimi mshahara dola 10,000 na sisi kodi zetu haziumizi huku kwetu.
Huko hizo. Mtu anaona kuliko kwenda
Sasa dola 10,000 ni milioni 20 na ngapi hiyo nayo? Sasa wewe pia mtu ambaye tayari alikuwa anacheza namba kabla ya Azizi, na huyu alianza kuonesha ubora kabla ya Azizi, kocha alikuwa bora Nabi.
Nabi.
Ameondoka ameenda kuivia zaidi.
Aujiulize hapo.
Kwani usihitaji huduma yake? Kama unahitaji ngazi ya namba 10 bora sasa hivi ambaye atadeliver kwa haraka kwenye ligi yetu, uhitaji mpepese mpepese. Anamjua Aucho, anamjua Mudathiri kiunaga unaga.
Haina haja sijui mazingira, sijui afanye nini tena.
Yaani anajua kila kitu. Afu comfortability, na tunafahamu hapendi wachezaji wengi wa Tanzania hawapendi changamoto ya mazingira na lugha huko kwingine.
Nafasi ya Yanga sasa iko wapi wanapoelekea kumaliza msimu baada ya kuondoka kwa Aziz Ki? Kwa sababu wana fainali ambayo wanaweza kukutana na Simba au Singida, lakini vile vile wana mechi zilizobaki kumalizia ligi ikiwemo hiyo ambayo wanasema hawachezi, lakini kama yale wanayoyataka yakitimizwa wataingia uwanjani. Nafasi yao kwenda kumaliza ligi bila uwepo wa Aziz Ki iko vipi?
Hii naiongea kwa sababu wewe ni Petro, nikijibu na mtazamaji wa PM atanielewa. Yanga wana timu bora, sio kikosi bora. Hawahitaji kuwa na mtu fulani. Kwenda kucheza nusu finali shehe wangu bila Pacome yao Kouassi Attohoula na Aucho. Halafu hawajapata goli dakika 180. Mamelodi Sundowns average yake last year kabla hajakutana na Yanga kwa game 15 average ilikuwa ni 2.5 goals. Dakika 180 aliyepata walau la kusingizia ni Yanga. Una Aucho, una Pacome wa moto, maana Pacome kwa amewaka hivi. Yao Kouassi Attohoula na namba ziko kule, assist 8, magoli 3 sijui. Sio masiara bro. Wale ni Mamelodi Sundowns ambaye alimwadabisha vilivyo Wydad Casablanca kwenye kombe, ilikuwa kombe la nini lile? Yes. Yaani wewe unazungumzia Shalulile. Unazungumzia Mokwena kiungo wa Afrika. Hey.
Unatemba Zwane,
Na lile midfield kutoka Amerika ya Kusini ile.
Alende, Marcelo,
Bilioni 6 babebi. Yaani kina Faisal 6. Faisal 6.
dakika 180,
180. Goli kazulumiwa yeye Yanga. So hiyo ni inaonyesha wazi wana timu yenye ubora wa kiasi gani. Nimeshuhudia mimi na utanielewa. Hivi unajua Farid Mussa ana bahati ya kucheza michezo ya Simba na Yanga, yeye na Musonda. 5-1 goli la kwanza kafunga Musonda. Saa hii una Prince Mpumelelo. Kwa sababu huyo Azizi tunayemwongelea hapa ni wa mwaka jana. Aliye katika viungo washambuliaji watano waliopewa taski maalum na Gamondi ya kuhakikisha wanavuka assist 5 magoli 10. Ile ilikuwa ni task kuconvert walau magoli 15 uweze kupata uchangio wa magoli 15. Ambapo Mayele alifika goli 20 ngapi mchangio? 24 kama nakosea. Sawa eh? Anaondoka. Kwa hiyo Pacome assist 5 lazima, magoli 10 lazima. Either utabalance assist ziwe 7, goli 8 wewe.
lakini tuipate 15.
15 yes, watu watano. Maxi, Pacome, Azizi, Mudathiri, haya basi Musonda. Sasa Musonda Mzize tukamsahau. Mzize naye akaleta vyuma. Assist 4 kama unakumbuka. No, alifika 5, aliongeza ya 5 akafunga goli sijui 7 sijui 8 kama nakosea. Lakini Pacome, Maxi, Mudathiri,
David alifunga sana.
you see? Yao Kouassi akakupa bonus assist 8. Lomalisa akakupa assist 4. Kibabage akakupa assist 4. Unanielewa? Kama ilivyoanza bonus mwaka huu, beki kakupa magoli 4. Beki wakati. Hizi ni bonus. Sasa hii ndio inaongelea timu bora. Sina striker. Na iendeaje hii mission? There is no mission without vision. Vision ilichorwa na Senzo. Nabi akaanza yes. Kwa hii backbone yao wanayo, amepungua, anaenda kupungua Azizi.
Ndio maana hawajawa na wasiwasi wala kujiuliza kwenye
Never, yani never wezi, yani strategy bro, strategy.
Sawa. Speaking of strategy, tumeona kile ambacho wamekifanya Berkane. Huu ni mwaka wa 5 wamecheza fainali 4 za shirikisho. 2 wamechukua, moja wamepoteza na Zamalek, wamechukua na hii saizi wanaingia wanatafuta kombe jingine.
Yes.
Lakini wana CAF Super Cup.
Yes.
Umezungumzia namna ambavyo timu inaweza ikatengeneza na ikaendelea kuwa kwenye mtiririko kwa muda mrefu. Hicho alichokifanya
Na ukumbuke unawataja yote hapo, kuna kina Kisinda wapo.
ambao waliingia waka
Leo hii Ngoma yuko huku. Sasa hivi Ngoma na Kamara replacement au shimo limezibwa.
bwana wale Berkane
Bro, do you got me?
nakuelewa vizuri.
Na walimchukua Chama wenu aliyetunyanyasa miaka 6 na wakamweka tu kama hii juisi hapa inywewe wala nini na poa. Ali perform.
Sawa sawa.
Anaendana na pesi. Kisinda anapora mpira, anaenda kupiga shuti yeye. Kafanya hivyo hapa Tanzania mara nyingi. Anaenda kufanya high pressing, anaiba, anakimbia nao, anaenda kupiga mjiwe huko huko. Kafanya hivyo Jesus Moloko. Max anafanya hayo, Mzizi anafanya hayo. Yaani sijui kama naeleweka, lakini nakumbuka ule mpira ambao aliibiwa Mzamiru Yassin, ndio ilikuwa safari yake inaanza kuingia tabu Simba.
Kuelewa vizuri.
Yanga walimpora kina Mapinduzi Balama. Balama akanyoosha ile.
Balama kaenda kajibu ya kwanza ya pili kiotani.
Yanga imemfunga Yanga imemfunga Simba kwa kumtumia Zawadi Mauya. Hawana Bangala, hawana Dickson Job, hawana Juma Shaban, hayupo Jesus Moloko.
Dakika ya 12 ya mchezo
Zawadi Mauya. Alafu akajua kabisa hapa kuna baadhi ya watu ambao ni uti wa mgongo hatuna, kwa tuwe na discipline. Aucho alikaba sana ile mechi. Na nadhani Nabi pale ndo aliweza kushawishika kwamba usita anaweza. Kwa sababu juu aliingia Bakari Abubakar Salum Shua Boy.
moja kwa moja.
Yes, from that day nakumbuka ndo moja kwa moja Mauya ndo akaanza kuwekwa bench, Aucho anashushwa chini.
Sawa sawa. Bwana, tumeagusia Yanga. Vipi kwa upande wa Simba ambao wao kwa hivi sasa akili zao zipo kimataifa? Mchezo nilikuwa Morocco na timu kwenda kufanya reporting na nilishuhudia kile ambacho Berkane wanakideliver ndani ya uwanja. Unajua Berkane wanacheza alafu yule Fouzi Lekjaa yuko nyuma hivi VIP kwenye kioo anaangalia kile kinachotokea. Nikaangalia tu saa yake ile inang'aa. Ukiambiwa bwana hichi kikosi kuna bilioni 30 zimelala, afu ukiangalia na ile saa unaanza kuona huyu mwanaume kweli amewekeza kwenye hii timu.
Vinafanana. Kuna uwiano.
Afu ukija kuangalia quality ya wale wachezaji kwa namna ambavyo wanacheza.
Na hii inaweza ikawa ndo mwaka wao wa kwanza kucheza klabu bingwa eh.
Yeah. Wakiingia
So na ligi kule kwao.
hiyo mara ya kwanza.
Wydad ndo anaenda kucheza, anacheza shirikisho mwakani.
Wydad ndo anaenda kucheza kishirikisho.
Shirikisho eh. Kwa hiyo mwakani wanakuofa kabisa Morocco kufika nusu au finali.
Kwa sababu wanakuwa na wawili sasa ambao ni standards.
Standards hizo. Yaani ni standards.
Una Wydad una
Sisi tunawaza Simba na Yanga only. Uwanja usiwe hivi, sijui mna set standard.
sasa ndo nilikuwa nakuja huko.
Ndio maana ulivyoigusa standard hapa, saa umeoanisha na kikosi.
Kuna na kile kilicho
Yaani wewe umeangalia mbali sana. Sasa wewe mshabiki mandazi hawezi kuona hayo. Nilivyowaambia kuhusu Stellenbosch, waliniona kama mimi na roho mbaya. Stellenbosch tajiri yake anapambana na nini Dangote.
Dangote ya.
Rafiki katika watu watatu wadhamini wa Dr. Motsepe CAF, wadhamini watatu, mmoja wao ni tajiri yule wa Stellenbosch. Ni mwana, yani mshikaji wake. Si kama naeleweka vizuri.
Nakuelewa.
Sasa ukizungumzia football lazima uwe na nidhamu nayo. Hapa umezungumzia uwekezaji. Wakati Charles Moyes Katumbi, project ya pili ya Mazembe baada ya zamani kupoteana
Baada ya kina Allan Kaliotuka Dioko waliocheza fainali
huko huko, alikuja akauliza bingwa anapata shilingi ngapi? Bilioni 5 klabu bingwa, si ndio? Dola milioni 2 hivi ilikuwa.
kabla hawajapandisha
Ehe. Aha. Kwa hiyo nikipata wachezaji 10 wanaotoka nje ya Kongo, ile cream ya hii Afrika Mashariki, Afrika Kati, Magharibi, cream 10, nikanunua milioni 100 100, kwa sababu sasa hivi pesa zimepanda. Kipindi kile dola 50,000, dola 70,000, milioni 100, 120, 100. Kalaba alinunuliwa milioni 100 tu.
kaba kamleta Nathaniel Sinkala.
Umeelewa vizuri eh? Kuna wale alikuja kaka mmoja alikuwa huku, wale kina wa Zambia wale. Fullback ile jamani ya Mazembe. Eh? Nini? Huyo Sunzu, yule fullback ile milioni 80 ya Kitanzania. Dola 35 tu. Umeelewa? Kipindi kile inafanya investment. Akaona nikiweka bilioni 1 na winda bilioni 5.
So it's fair.
Okay.
Kuna running cost, mishahara wa bilioni 3 nitatumia. Miaka miwili project inaisogelea mafanikio. Ndani ya miaka 10 umechukua mara 5 makombe ya Afrika. Shirikisho na klabu bingwa. Shilingi ngapi hizo? Hapa nazungumzia hatafuti fedha. Yes, kuna faida ya fedha, lakini alikuwa hatafuti fedha. Alikuwa anatafuta popularity kwa sababu alikuwa anataka mambo ya kisiasa. Kwa hiyo nawafurahisha Wakongo, biashara itafanyika, ajira zitafanyika na mimi nitatengeneza jina. Yaani hiyo ni strategy. Wewe umefikiria haraka, umeenda kuangalia saa tu na kikosi ukapiga hesabu. Umeona? Ni vitu very simple.
Nikasema hapa fedha imewekezwa.
Yes. Tuendelee na swali.
Kuna issue ya uwanja kuhamishwa. Lakini kuna mwandishi mmoja wa Morocco akaniambia mnazungumza kucheza kwa Mkapa au Zanzibar. Akaniuliza issue yenu ni uwanja au ni quality ya timu? Swali lilinifikirisha sana. Kama leo hii yani ina maana hii timu mpaka ikacheze.
Unajua juisi imekuja kama jiwe ni. Nimeweza kitu kizito hapa.
Kwa sababu sasa ina maana nyie kwenu mkicheza Zanzibar ina maana hao wachezaji hawezi kudeliver, na mkicheza kwa Mkapa.
Yeah.
Wewe Isaga inakupa picha gani sasa?
Hii ni nchi ya kitamaduni. Ndio hiyo fikra inatutesa. Mazoea, kwa sababu tuna hiyo, yani nature inatuambia Benjamin Simba anafanya vyema. Benjamin mashabiki wataingia wengi, tutaanikiza. Kuna mwaka, I'm sorry, Yanga ilicheza na 98. Yanga ilicheza na Raja Casablanca.
Kwa mara ya mwisho Yanga ilicheza timu kutoka Morocco.
Kule chuma 6, kule ilikuwa chuma 6. Hapa 3-3, kina Shaban Ramadhan, kina Monjaliseki walinunuliwa, walitolewa kwa mkopo kutoka Simba, wakahamia moja kwa moja.
Peleka wachezaji watatu kutoka Simba.
Yes. Sasa walikuja mashabiki, sababu Uhuru, uwanja wa Uhuru kipindi kile ndio zamani ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa. Ulikuwa unaingia mashabiki kama 9,000, 11,000 hivi. Walikuja mashabiki kama 87, sijui 104.
Baba.
Wa Morocco. Wa Morocco wanashangilia bro.
Vichaa, yani ni vichaa.
Unajua ni namba 2 Wydad eh? Ni mashabiki namba 2 kwa klabu ulimwenguni. Baada ya Olympique Marseille, wao Wydad. Na ndio maana ile Wydad wananufaisha mpaka Morocco. Ndio maana ile kama unakumbuka Qatar kombe la dunia wakawa wamekodishwa na Qatar wanashangilia Qatar.
Walichukuliwa wakawa wanaenda kucheza Morocco kwa Morocco, wakicheza Qatar wanaenda kushangilia Qatar.
Sasa bro, kwani ile timu ambayo Simba mavitiviti juzi inaitwaje wale?
Na vipi?
Kishafeni, sijui Kishafeni.
Satisfaction.
Wale mashabiki kwa wachache sana. Tunisia ile. Afrika Kaskazini wana uwezo wa kushangilia. Wana energy, wanaupenda kweli. Na kwenye hili tukitaka tuthibitishe mashabiki 13,000, achana na 2,000 ambao watakuwa mashabiki wa klabu zingine. Mashabiki 13,000 Amaan Complex, kama watashangilia vilivyo na ule uwanja ulivyotengenezwa una mwangwi, wanatosha.
Wanatosha, okay.
Flow pale kwenye pitch, quality kwenye pitch, standards, nidhamu ikawepo. Kocha Fadlu akapewa nafasi aoneshe taaluma yake. Tuiache mechi isicheze nje, tuache wachezaji wetu wakaflow kwenye pitch mpaka half time goli moja lipo.
Inawezekana.
Yes, mpaka half time goli moja lipo. Hilo lingine, kwa sababu wale watakuwa wanajua akipata lingine tumeenda sare, watafunguka kutafuta goli la ugenini second half. Piga counter attack, hapo ni mipango sasa ya flow ya kwenye pitch. Lakini huku tusinyamaze. Kwa Benjamin ni mazoea, idadi kubwa kibiashara pia Simba wanafikiria hilo. Lakini kwa sababu ile base ipo hapa da. Umeelewa? Ni hiyo kacha. Lakini mimi kwangu siamini kwamba lazima Benjamin ndio Simba apate kuchukua ubingwa. Kwangu sio hivyo.
Kuna uwezekano?
Simba kupata goli 3 au 2 anao, ila kumzuia Berkane asipate goli ngumu. Mimi naongelea football. I'm sorry, I'm very sorry. Nimeongea kwa uchungu sana. Najua haitakiwi kuwa hivi. Simba anaweza kushinda hata 3. 2 itakuwa sare, 3 itakuwa Simba akachukua ubingwa. Ila kumzuia Berkane kwa ile standard. Kwa sababu Simba mimi hakuniahidi.
Yaani Simba Morocco dakika 90 hajaniahidi chochote kwamba nitaweza kuwazuia, uwezi wale. Calmness, nafasi chache zote wanazitumia mpaka goli la offside. Kwa sababu ile mpaka refa mwenyewe alikuwa ashapeleka kati.
Yeah, ishakubali tayari.
Wewe ulifikiria kuna neno offside? Sidhani kama kuna mtu aliwaza offside. Sidhani. Sharpness.
Jamaa ka control.
Ule mwingine alikuja kuna watu wanne subiri kwanza nipige mimi, kapiga Kamara anaiona ile goli la pili. Unalikumbuka ile goli la pili?
Goli la pili.
Yaani kama vile Kamara vile kama kipa wetu huku tutasema wazembe.
Ile ukiangalia unaweza kumlaumu kama.
Kwa sababu kazingirwa na watu watatu, afu Kamara ni mahiri. Anauona mpira unaenda anaufikia kama asingeteua hii. Nini inaitwaga hapa sijui kuna kwenye kwapa hapa. So wana utulivu, wanatumia nafasi chache kuzi execute, lakini wana ushirikiano. Timu ambayo inaonekana kama ina chemistry hivi, kasi, energy.
Unajua
Kwanza je, mlioenda, najua kulikuwa na wachambuzi, kulikuwa na wale wameenda wachambuzi waliotoka mikoani kuja kuchambua, na nyinyi ambao mnachambua kwa sababu ni taaluma. Ukweli hamkuongea?
kutoka mikoani.
Mimi sija da kuchambua Petro. Yaani shida inakuja hapo kwamba mimi natafuta maisha. No, mimi sitafuti maisha kwenye uchambuzi.
Kwa hiyo tunaona, unajua kuna muda Simba wameshika mpira.
Mimi ni mwanahabari.
Wameshika tu mpira. Ghafla nusu ya Simba huoni Berkane. Wote wako kwenye nusu yao wanauangalia mpira kule. Alafu mawinga wanaanza kufanya movement. Lakini kuna muda Berkane wameshika mpira, unaona Kibu anatembea, AHOUA anatembea, Kapombe yuko na watu watatu huku. Jamaa kila muda wanafanya movement, wanakimbia very sharp.
Yaani sharp energy, sharp tukisema tukiweka na pesi hapo. Energy kuyatimiliza matukio sahihi, maeneo sahihi. Unajua sisemi kwamba yani Simba anatakiwa atumie zaidi ya uwezo wa uwanjani. Nadhani ndio maana unaona wimbo wa Benjamin unatakiwa. Yaani kiukweli tuseme tu basi mechi labda ichezwe sijui mashabiki wasiwepo, zichezwe mechi tatu kama pool table.
Bwana.
Petro amenichonganisha na watu wangu. Yaani hamna shabiki yoyote, viongozi na mabenchi ya ufundi. Uwanja uwe labda Zambia. Labda ripoti isitoke.
Bwana tushamuelewa Justin kile anachomaanisha, lakini tulikuwa hapa.
Mechi ngumu sana. Simba Petro, let's talk football. Mechi ni ngumu sana kwa Simba kwa sababu tayari mwenzia ana magoli mawili, yupo kwenye form. Average uwezo wake wa kufunga akiwa nyumbani ni 3 au 2, akiwa away 2 au 1. Kwa moja anapata goli.
Lakini assurance ipo hapo.
Mimi nazungumzia football. Either labda Simba ashinde moja, lakini akishafika 2, yani yule goli analo. Akifika 3 anatafuta la pili huyu jamaa. Yani wana uwezo. Halafu kitu ambacho niwaambie tu, hiki natoa kama bonus. Jamaa hawakumheshimu Simba. Waliamini wanaweza kupata magoli yoyote kwa Simba kuanzia dakika kwanza mpaka mechi inaisha. Niambie wakija wanamheshimu Simba. Pale hawajamkaba Simba. Simba alizuiliwa na uwezo wa Berkane. Unajua kuna ile Man City zamani, ile miaka mitatu nyuma hapa minne, yule De Bruyne na yule. Sawa kina Leroy Sane wale. Wale walikuwa hawakukabi. Man City alikuwa atoe clean sheet. Ila anakufunga 6-5.
Yaani kama unacheza na watoto vile, yaani kwamba
Kwa Berkane hajamkaba Simba. Ila uwezo wake yeye ulimfanya Simba asiweze kuwa katika ubora wake. Kwa wakija huku watajua wako ugenini. Wakaiweka sasa nidhamu ya kukaba. Nisaidie. Wewe si mchambuzi pia? Chambua.
mimi presenter.
So mechi ni ngumu, Petro. Simba anatakiwa, kocha Fadlu najua muda huu kichwa kinamuuma kwa sababu ni mtu wa mpira. Na mtu yoyote ambaye ni mtu wa mpira anajua Simba wana kazi ngumu kuubeba huu ubingwa. Yeah.
Bwana, shukrani sana. Hapa tulikuwa na Justin Kessy tunapiga story kuhusiana na yale mawili matatu ya kimichezo ambayo yanakuwa yanaendelea. Of course umegusia Yanga na kuondoka kwa Aziz Ki, lakini vile vile kile ambacho anakiendea mwishoni mwa msimu, lakini tumezungumza pia kuhusiana na Simba. Oh, Simba saizi story ukianza kuambia masuala ya ligi na nini hata hawakuelewi. Mawazo yao yote hapo kwenye kombe la shirikisho akiwa katika hatua ya fainali. Ametupa maoni yake Justin Kessy, lakini vile vile utakuwa unaendelea kuja kuchota madini Kwa yale ambayo yanakuwa yanaendelea katika mpira wetu. Endelea kubashiri na PMBet kupitia pmbet.co.tz ili mambo yako yaweze kuendelea kukaa super katika mfuko wako, lakini si tu fedha unaweza ukapata, unapata pia na zawadi mbalimbali yakiwemo magari yanayokuwa yanatolewa kupitia promotion kubwa zinazoendelea kupitia PMBet. Kujisajili ni pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwa wewe ambaye unatumia simu ya button. Amani Ndimbo, the man behind the camera, yeye ndiye alikuwa anasababisha ya yote unayaona kwa uzuri kabisa. Mimi ni Petro Mzigu kwa niaba ya Justin Kesi, uwe na wakati mwema.